Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mamake Hamdan. Nawaomba muweze kunichangia. Hamdan ana tundu za moyo. Tumejaribu kuhangaika kutafuta matibabu yake kupitia hapa Kenya mpaka Tanzania, lakini tumeambiwa hakuna uwezekano, vifaa ni vidogo, mpaka aende India. Na kwenda India hatuwezi kwenda mpaka kwa milioni 2. Daktari ametuambia yataka milioni 2. Ndio tuomba msaada kutoka kwenu tafadhalini. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumerudi tena kwenu, hatuna kwingine kwa kuelekea ila ni hapa huku huku kwenu. Bado tutaendelea kurudi huku huku kama jamii, ndio sisi kusaidiana sisi kwa sisi. Kama tunavyomuona Baby Hamdan bado ni mchanga, ana miezi 3. Baby Hamdan ataka naye kupata matibabu yake apoe. Alianza ugonjwa wake kikianza kuzaliwa kilikuwa very healthy, akikuwa kuwa kidogo akaanza kukaa, mara apotelewa na fahamu, mara hivi azimia yani. Mamake akafanya wasiwasi kumpeleka hospitali kwenda kwa kuchekiwa, akaonekana kama moyo wake una tundu. Tundu mbili. Sasa na matibabu yake ndo hayo ya India. Sasa inshallah twawaomba tuanzeni shilingi na shilingi, haba na haba hujaza kibaba, na yeye tumpatie apate matibabu yake, apate na yeye afya yake, aje kuteza kama wenzake inshallah. Naam, Mwalimu Saida naye tuko naye hapa, ni huyu ni mjukuu wake, kila mtu nafikiri amjua, ni mwalimu wetu, mwalimu wa wengi, alisomesha wengi Qur'ani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe naye afya, Mungu amweke naye mwalimu wetu Mwalimu Saida. Naam, Mwalimu Saida, tuomba dua yako na wewe kwa Bibi Hamdan.
Mimi naweza takusema jamani.
Sema tu Mungu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yani nimepewa kusema lakini siwezi kusema kwa pumzi.
Mungu akupe afya.
Naona tabu kusema. Hali ni hizi mmezoziona. Hali yangu ni hii.
Pole Mwalimu Saida, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya na baby Mwenyezi Mungu naye atampa dawa inshallah. Usilie, yote ni ya Mungu, alhamdulillah, kila jambo la kushukuriwa, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko katika mji huu wa Mombasa na tuko hapa kwa minajili ya kuzungumza na nyinyi watazamaji wetu wapendwa na kuwahabarisha ya kwamba tuko na mtoto wetu ambaye ana miezi 3 hivi sasa, na madaktari wamesema ya kwamba iwapo atafikisha miezi 6 na bado hajatibiwa maradhi ambayo ako nayo, na maradhi yenyewe ni maradhi ya moyo, bimaana ana tundu katika moyo wake, basi hali yake itakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo watazamaji wetu wapendwa, kile ambacho twakiomba kutoka kwenu ni muweze kuchangisha na kuweza kutoa misaada yenu, na tutaweka namba za paybill ambazo za wahusika wa mtoto kama huyu, ili muweze kuchangia na iwe ni sababu ya kuweza kwenda katika eneo la India na kufanyiwa matibabu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tumhurumieni mtoto wetu kama huyu na pia tuhirumieni yani familia yake, ili mtoto kama huyu aweze kurudi katika hali yake kawaida.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.